Ningetoa ushauri wangu wa haraka. Hizi story tumezisikia sana. Tutaongea hapa mpaka asubuhi, tutarudia tena wengine, maana kuna watu wanahitaji dakika 30, tutawapa, wamechangia mle ndani, wamepata nafasi, tutaendelea hapa. Uamuzi wa haraka kama serikali ni lazima ifikie stage tufanye maamuzi. Mwaka 78 sijui miaka gani ile Nyerere alipokuwa anafanya maamuzi ya kuanzisha vijiji, walifumba macho watu wakahamishwa. Sasa hatuwezi kuendelea na hii story kila siku mtu aje hapa mmoja anakinga kifua. Na kwanza tumesikia hizo ng'ombe zinamilikiwa na watu wengine. Uamuzi wa haraka, si twende pale tukaangalia wale wafugaji, wewe una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 100. Haya, tunakubeba wewe na ng'ombe wako 100 tukupeleke sehemu fulani. Uone kama kule chini moto hautawaka. Twende pale, kwa sababu tunavyokaa hapa tunagombana, hii haitasaidia. Tufanye maamuzi hapa kama bunge kwamba uamuzi ufanyike, watu washuke kule Ngorongoro. Kamata Ezra, una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 200. Kamata Jerry, una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 500. Beba Jerry, beba Ezra, watoke mle na ng'ombe wao.
Maliza sekunde 4.
Sekunde 4 ya kumalizia. Sasa mimi ninachoshauri cha mwisho kabisa, serikali iwaondoe wale watu mle, tutenge eneo jipya, watu wahamishwe na mifugo yao, wajenge nyumba za kisasa, wajengewe shule nzuri, watoto wao waanze kusoma. Sio kijiji kimoja kinakuwa kinatoa msomi mmoja ambaye akifika pale yeye amekuwa mtemi.
Asante.
Nashukuru.